Shalom mtu wa Mungu na Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu ametujalia tumepata neema nyingine ya kipekee mimi kukutana na wewe hapa madhabahuni kwa njia hii kwa ajili ya kuendelea kusikiliza maarifa ya kimungu, lakini pia kuingia kwenye maombi pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Mungu ni mwaminifu sana. Kwenye ibada yetu ya asubuhi kwa siku ya leo, liko neno ambalo nataka tushirikiane kwa pamoja na Mungu akaseme na maisha yetu. Kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 10 kuanzia mstari wa 38. Neno la Mungu linasema, ikawa katika kuenenda kwao aliingia katika kijiji kimoja, mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake. Naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu akisikiliza maneno yake. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi, akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniachia nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kuhangaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amelichagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tupo kwenye wiki yetu ya kukamilisha mfungo wetu wa siku 12 na leo ni siku ya 9. Mungu ni mwaminifu, ameendelea kutupa neema na kibali cha kipekee sana. Nini Mungu anasema na maisha yetu kwenye hili jambo? Watu wengi sana tumekuwa tuna struggle, tunahangaika na maisha. Watu wengi tumekuwa tuna focus sana kwenye mapambano ya maisha na tunasahau kuchagua fungu ambalo ni jema. Tunasahau kusikiliza Yesu anasema nini kwenye maisha yetu. Tunasahau kuzingatia ukuaji wetu wa maisha ya kiroho. Tumekuwa tukihangaika na maisha kwa muda mrefu. Sio kitu kibaya, lakini vipi kuhusiana na ratiba ya kutengeneza maisha yako ya kiroho? Vipi kuhusiana na ratiba ya kumsikiliza Mungu? Tumekuwa na mahangaiko ya dunia sana, na Mungu leo hii anatukumbusha kitu kimoja. Tumekuwa tukitafuta na wakati mwingine hatupati, wakati mwingine hatupati tunavyovitafuta. Lakini ukikaa na Mungu, ukatengeneza mahusiano yako na Mungu vizuri, ukaimarisha mahusiano yako na Mungu, Mungu ana nafasi kubwa sana ya kukusaidia. Ukisoma kitabu cha Mathayo Mtakatifu, Biblia inatuambia jambo hapo. Anasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Maanake ni kwamba tengeneza mahusiano yako na Mungu yawe vizuri. The rest Mungu atakuzidishia, yaliyobaki, yaliyosalia. Mungu anatujali sana. Kuna mistari mingi sana ambayo inaonyesha kwamba hatupaswi kuhangaikia maisha yetu, kwamba tule nini, tunywe nini. Iko kitu hakipaswi kuwa kipaumbele kwenye maisha yako. Hautakiwi kuwa una chase money, hautakiwi kuwa unapambana kukimbiza fedha. Tengeneza misingi mizuri na Mungu atakusaidia kuanzia hapo. Mungu anatupa maelekezo mengi sana. Anajaribu kutuonyesha kwamba tuangalie maua ya kondeni, namna ambavyo yanastawi na kuna kipindi yananyauka. Na anasema hata Suleiman pamoja na utajiri wake, pamoja na jina lake na uwezo wake wote, lakini hakuwahi kuvikwa kama maua yanavyovikwa. Anasema, je, ninyi si zaidi sana? Anatuonyesha mfano wa kuangalia ndege wa angani. Hawapandi, hawavuni, lakini bado anawalisha na kuwasaidia. Anasema ninyi ni zaidi, enyi wenye imani haba. Sisi wanadamu ni zaidi tutakapoonyesha ushirikiano wa kusikiliza neno lake, tutakapohakikisha tuna utaratibu mzuri wa kuulinda wokovu tulionao, tutakapoonyesha tuna ushirikiano mzuri wa kutengeneza na kuimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Mungu sio dhalimu, atatusaidia. Tukimtafuta yeye, yeye atapambana na maisha yetu, atatusaidia kwenye maisha yetu tukifocus na Mungu. Biblia inatuambia hivyo kwenye Luka. Yesu anamwambia Martha, unahangaika na vitu vingi sana. Mariamu amechagua fungu lililojema ambalo halitaondolewa. Kuna vitu unahangaikia sana kwenye maisha na havina faida kwenye maisha yako. Lakini vipi kuhusiana na umilele ambao unatakiwa utengeneze kuanzia leo? Tukutane baadaye kwenye ratiba ya maombi. Haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia, na mimi naitwa Innocent Mashauri. Mungu wa mbinguni akutunze na nikutakie mfungo mwema. Shalom.